Siku ya leo.
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema,
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema,
akatwaa mkate na kiriba cha maji,
akatoa mkate na kiriba cha maji,
akampa Hajiri, akimwitika begani pake.
akampa Hajiri, Akimtwika begani mwake.
Na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la
Hapo umesoma aje? Akamtwika begani mwake, alafu hapo
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake.
Ehe. Ehe.
Na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beer-sheba. Yale maji yakaisha katika kiriba.
Yale maji yakaisha kwenye kiriba. Hajiri ni mtoto ambao ni mtoto wa mjakazi Ibrahimu ambaye alipata na yule mjakazi alikuwa anakaa kwa nyumba yake. Huyo kijana aliitwa Hajiri. Na hapo akachokozana na Sara pale, na kijana akaona hii mateso, hapana, wacha nitoroke niende zangu. Basi Ibrahimu alikuwa anapenda yule kijana, naye akachukua kichupa cha maji, maana alikimbia wakielekea ile ni ya jangwa la Beersheba. Basi wakafanya nini hapo?
Yale maji yakaisha katika kiriba,
Yale maji yakaisha kwenye kiriba.
akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja.
Ehe.
Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema, "Nisimwone kijana akifa."
Maana alisema aje? Nisimwone kijana akifa. We imagine wamekimbia, kijana kiu imekuja nyumbani, hawezi akarudi, maana Sara hakutaka yule kijana. Eh? Uzao wako utakuwa baraka. Yale maji ilipoisha, Ibrahimu akalaza kijana chini ya mti. Basi akasema ya kwamba basi wacha mimi niende, nisione kijana huyu akifa, wacha niende mbali kabisa. Alafu ikaenda aje?
Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia.
Ehe.
Mungu akasikia sauti ya kijana.
Mungu akasikia sauti ya kijana,
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, "Una nini Hajiri?
akamwambia aje?
Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Hii inatufungulia sasa ibada na inatufungua akili zetu kwa nyakati na majira ambayo tuko sasa. Hii inatufungulia sasa hiyo chapter ya maisha ambayo tunaishi. Kijana Hajiri ni kijana ambao ni kijana wa mjakazi. Basi na alitoka pale akienda zako akafika iko hiyo jangwa. Na maisha pale alikuwa magumu, maji imeisha, hakuna njia ingine, na kule nyumbani hawezi akarudi. Na kuambia kuna situation nyingine Mungu atatuma malaika wake mwenyewe. Hautahitaji kusumbuka, hautahitaji kuhangaika, hautahitaji kuteseka. Bwana atakomandi malaika mwenyewe, atasettle issue yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu zingine ambao utahitaji mwanadamu, kuna vitu zingine utahitaji mtu yeyote. Bwana mwenyewe atashika issue yako, atashika situation yako na atakushughulikia kwa jina la Yesu Kristo. Bible inasema ya kwamba na kijana alipokuwa analia pale, Bwana akasikia sauti kutoka mbinguni. Na mwezi wa saba huu ndio mwezi ambao Bwana amenituma kwako, nikuje kukuambia atasikia sauti yako. Maombi mengi umeomba, hauwezi ukarudi kwa ile kampuni ambayo ulitoka, hauwezi ukarudi nyumbani kuna njaa, hauwezi ukaanza ile biashara maana iliweza kudisappoint. Niko na habari njema siku ya leo. Bwana atafungua mlango mwingine, atafungua njia nyingine, atakupatia mkate wa kila siku kwa jina la Yesu Kristo. Kiriba kilipoisha maji, Bwana akamwambia Abraham, we nimeshatoboa maji. Yaani akatoboa maji kwa ile jangwa. Alafu unaniambia kuna njaa? Eh? Unajua msimamo wangu uko pale pale. Na sitaitoka hapo. Mimi hizi nitaangalia. Lakini kisha angalia, nitaangalia mbinguni. Mbingu ikiniambia ni kweli vile vile kuko, nitakubali hapo. Lakini mbingu ikiniambia wewe acha mambo mingi, Mungu akaniambia usiku, wewe nini, nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Nitatoa makabila zote kwa ajili ya watu wako. Na mimi nikarudi kwa akili zangu nikasema, Mungu, kabla hujaniletea wale, nataka hawa wako ndani nibarikie hawa kwanza. Inua hawa wako hapa ndani, wapatie kazi, wapatie pesa, wapatie biashara, inua maisha yao. Ndio hao wengine hata wakikuja kutujoin wapate tunakanga masongo hapa ndani. Shangilia Bwana kwa makofi. Wewe uko wapi katika hii maisha unatuko? Kile kiriba kilipoisha maji, basi Bwana akatoboa maji kutoka mbinguni. Uko kwenye jangwa ya gani? Jangwa ya mateso, jangwa ya kuna mtu atanguzwa aje kuinua maisha yako. Kuna mtu atanguzwa akuitie kazi. Kuna mtu atanguzwa akuje kununua kwako. Kuna mtu atanguzwa akuje kuinua biashara yako. Kuna mtu atanguzwa tu mwezi wa 7, naona funguo. Kila mmoja atakuwa na funguo zake. Na chochote ambao utafungua kitakuwa kimefunguliwa. Yangu tu ni kurelease power, ni kurelease moto na kuchoma manyoka na mashetani zote za ufukara na maagano yote ya kuzimu. Ukitoka hapa uenda baraka, uso wako upate kibali kwa Mungu. Ibrahim akamwambia, huyu kijana nitamfanya kuwa taifa kubwa. Ulikimbia ukiogopa nini? Wewe ndio unajua nini ambaye inakukimbisha. Sara alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini katika yeye na yule basi kulikuwa na kashida kidogo kwa sababu yule kijana pale. Lakini hata hivyo Mungu hakuachilia kijana afe. Katika ile jangwa la Beersheba basi kulikuwa na ukame, kulikuwa hakuna chochote. Nataka nizungumze na mtu na akili ya mtu siku ya leo ya kwamba kesho inaweza kuwa ni kesho ya furaha. Leo unaweza lala na huzuni, lakini kesho kukue ni kesho nyingine ambayo itakushangaza katika maisha yako. Kitabu hapo cha Second Chronicles, sasa nenda haraka. Alafu sasa nikuokee injili baadaye. Sema huu ni muktasari wa habari. Sema muktasari. Wewe sema hapo nyuma muktasari. Second Chronicles chapter 21. Hiyo ni Nyakati wa Pili. Chapter 21 verse 24 to 27. Twende haraka Brian. Chapter 21 verse 24 to 27. Second Chronicles chapter 21. Hiyo Biblia yako ni gani Brian? Leo mkae, kutakuwa na vita leo. Mko ready kwa deliverance? Isaiah 55 verse 10. Ruka hapo basi. Nitarudi hapo baadaye. Isaiah 55 verse 10.
Maana kama vile mvua ishukavyo
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni,
na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apendaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu,
katika kinywa changu.
halitanirudia bure,
Inasema nini?
halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma.
nalo litafanikiwa kwa kila chochote ambacho limelituma. Endelea.
Maana mtatoka kwa furaha,
Maana mwezi wa 7 mtatoka kwa furaha,
mtaongozwa kwa amani.
mtaongozwa kwa amani.
Mbele yenu milima na vilima vitakuwa nyingi.
Ile neno Bwana alitumana, hamtatoka hapa na huzuni. Maana Sunday ilisema ya kwamba mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7, mwezi wa 10 nitawabariki, nitafungua njia. Na hilo neno amekuja nalo leo usiku akaniambia kwamba yani analituma akalitimize. Kuna mambo itatimia katika maisha yako itatisha watu. Kuna mambo itatimia katika yani roho yako utashangaa. Bwana atakushangaza mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Maana anatuma neno akalitimize. Sasa nani ambaye atapinga? Wachawi watainuka kwa njia zote, watapigwa na radi. Mapepo itainuka kwa njia moja, watapigwa. Maana Bwana atatuma neno kwako, na kama atasema atakubariki, hakuna mlango ambaye adui ataufunga leo.
Sema amen. Salimia mtu high five jameni. Kuna demon iko katikati yetu. Nitainasa within masaa machache. Piga shangwe nione. Piga shangwe nione. Leo nitazibomoa, nitazitesa, nitaziangusha. Unajua ukisema mambo ya pesa sisi mchezo. Hey. Wageni wetu mtaniruhusu jameni. Nitagonga hizi aje. Na waona wananiangalia tu, niliwaona usiku. Nasema hii baada. Hata wengine hapa wasije nasema, wengine naona akili zao ziko mbali. Wanafikiria rent ya hii mwezi, wanafikiria sijui ni nawaona tu. Niliwaona usiku. Mimi nitakupatia neno, lakini baadaye watajua ajui. Nikishika kamoja hivi tu utatoka hapa na baraka hujaiona. Mko ready jameni? Akituma neno atalitimiza. Si ni kweli? Alitoa kwa kinywa chake bure, litatimiza mapenzi yake. Na hivyo ndivyo Mungu alisema hata hiyo siku nyingine, ya kwamba atatuma neno na atalitimiza, na atapea kila mtu haki yake, na atapea kila mtu baraka zake. Haijalishi ni nani ambaye anainuka. Wewe jana hizi mapepo, jana hizi demons, wajana watu wanasema oh sijui nini. Mungu anasema anatuma neno alitimiza na alitamrudia bure. Ile neno ambayo umesikia na kile ambayo umehubiriwa leo na yote ambayo katika ibada hii, chochote unasikia leo kitakuletea baraka. Mapepo itapigwa na moto ikienda kuzimu, maagano itaanguka, na utapigiwa simu kutoka mwezi huu, utaambiwa kwamba wameanguka nyumbani, utaambiwa kwamba wameisha. Wengine walichukua biashara yako, wakakubadilishia maisha yako, wakakubadilishia nyota yako, wakakubadilishia ministry yako, na kuambia utarejeshewa kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ambayo inakula pesa yako leo, magonjwa tunaregeshea maadui, msoto na maskini ambao wanakuhangaisha, tuna reverse kwa maadui in Jesus name. Hey, utatoka hapa na amani, utatoka hapa na furaha, utatoka hapa na vigeregere. Hata kama hali ni ngumu, maisha yatakuwa meupe. Ulipoenda ukaanza nyumba akakuinukia, ulipoenda ukasomesha watoto akakuinukia, ulipoajiriwa kazi akakuinukia. Mimi nakwambia hiyo fukara tunaregeshea. Mwezi wa 7 Mungu atatimiza kila ambacho alikwambia. Haki atatimiza. Atatimiza. Wewe ngoja. Kitatimia. Waliposhika mitume basi wakajua ni watu wakuwa na masomo, wakajua kwamba walikuwa na Yesu Kristo na akawapatia uwezo wa kuongea. Tuko pamoja. So sote kwa miau. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia hapo Brian.
Maana mtatoka kwa furaha,
Maana tutatoka kwa furaha, Tutaongozwa kwa amani.
mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa.
Mbele yetu wachawi, mapepo na majini itaondoka kwa jina la Kristo. Tutatoka na furaha, tutarudi na furaha. Yaani hebu nataka usikize hapa kitu kizuri hapa. Anatuma neno halitimize. Na hapa anasema aje? Tutatoka na furaha, tuingie na furaha. Yeah? Utatoka kwa nyumba hauna pesa, utarudi jioni ukiwa na pesa. Utatoka kwa nyumba ukiwa mgonjwa, utarudi ukiwa umepona. Kwa jina la Yesu Kristo. Maana mbele yako atatengeneza njia na milima itaondoka, visirani zitaondoka, mateso itaondoka, utakuwa na bahati nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Hautafanana na nduma kwenu. Hiyo ndio ninakuletea siku ya leo. Yeah. Shosho yako alikuvanga hapa na Maimuna ngunguni na mbende kabisa yani. Na unaona umeokoka hapa. Unataka kukuelekea hiyo njia. Vunja hiyo kwa Yesu. Mama yako alimalizia na shida na ufukara. Ukoo yenu yote ikamalizia na shida. Na wewe ukiangalia kanjia ambayo unapita unaelekea hapo. Na unasema hapa Yesu ni Bwana. Mimi nakwambia hivi. Sikiza vizuri. Hizo roho zitakufa na utaenda kivyako. Ubarikiwe kivyako, uishi kivyako, upate neema kivyako. Hello.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utatoka na furaha, utaingia na furaha, utarudi na furaha, maana milima itaondoka. Maliza Brian yake. Gwange smart.
Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni
Eh? Ebu kuja kidogo. Mbele yenu milima itafanya nini?
itatoa, na miti yote na kondeni itapiga makofi.
Itatoa nyimbo. Ehe. Naona aje? Unajua inaposema miti na ni wale watu ambao utakutana nao hii maisha. Ni ile neema Mungu atakupatia. Milima itaondoka, utatoka na furaha, utaingia na furaha. Mwezi huu ni mwezi wa urejesho. Ni ule mwezi Mungu alisema atawabariki. Ni ule mwezi alisema atawarejesha kila kitu. Kuna watu wataondoka hapa na kazi, kuna watu wataondoka hapa na promotion, kuna watu wataondoka hapa na baraka. Ijapokuwa shetani ang'ang'ana kukufunga, lakini Mungu ametuma neno akalitimize. Utarejeshewa kile ambacho ulikosa. Watu wengine walikuinukia, watapigwa na radi ya Yesu Kristo, watakuondokea. Matamshi mengine ambayo ulitamkiwa ya laana, already Bwana ametuma neno. Utatoka hapo ukiwa free. Utoke hapo ukiwa na amani. Anayekukwaza Mungu akamkwaze. Anayekutetesha Mungu amteteshe. Anayekuinukia Mungu akamuinukie. Kile ulipoteza miaka yote Bwana akuregeshe. Kilio ambacho mama yako alilia usilie. Mateso ambayo yani watu wa kwenu walipitia usipitie. Wacha Nairobi ikakupatia kibali kwa jina la Yesu Kristo. Yaani upate kibali mji wa Nairobi, upate kibali kwa mali ya Nairobi, upate kibali kwa nyumba za Nairobi, upate kibali kwa watu ambao wanafanya kazi kubwa Nairobi, uishi vizuri mahali unaishi, maana milima itaondoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya ukanyaga mafuta na kunywa kile kikombe cha Bwana, naona magonjwa ikiondoka, naona figo zikipona, naona watu wakikombolewa, ndoto mbaya zikiondoka, kutembelewa na manyoka usiku zikienda, akikuondolea marafiki wengine, akikurejeshea watu wengine wazuri, yani restoration katika mwili wako. Maisha yako itabadilika. Na kuambia utatoka hapa na furaha. Kuna mapepo itachomeka kule nyumbani, kuna maadui watachomeka, wengine watatumika kama monitoring spirit, kuja kuchunguza maisha yako. Mimi nakwambia Bwana atawaondoa, utatoka hapa na amani ingine. Mwezi wa saba ukuletee baraka, mwezi ukuletee amani. Uende ukavune na ukafurahie, na kuambia shamba lako likamee vizuri, ukapate neema katika kazi yako, maana Mungu amenena ya kwamba hatalitimiza neno lake. Ngoja tu utaona. Mko ready? Ngoja tu ujione. Ngojea tu. Hello. Wangapi wako na madeni? Yaani utaita mpaka kilibiti kile koko. Uinua mkono kama unadaiwa madeni. Si ndio mkono uko na madeni ya. Unajua kile naongea. Unateseka na food, inua mkono. Kukula inang'ang'ana saa zingine. Gala lako litajaa. Mungu atakufungulia milango ya pesa. Kazi ziko. Usema ziko. Wewe angalia TV vile wanasema, utakaa hapo. Kalabu etele. Tuangojee, ngoje, ngoje. Wewe angalia Mungu vile anasema. Usiangalie TV inasema aje. Kuna watu wamekuja hapa kwa wamevunjika mbaya sana. Kuna watu wako hapa lakini roho zao ziko down. Kuna watu wamekuja hapa lakini wamebeba vitu nyingi katika akili zao. Hata kule wametoka wengine hawana amani. Kuna wengine mahali pa kufanya kazi hata hawana amani. Kuna wengine wana struggle hata kupata food. Mungu alizungumza nami usiku wa leo. Wakati maji ilisha kwa kile kiriba, ilikuwa ni dakika lala salama na zilikuwa ni dakika za mwisho. Na mara nyingi wanasema ya kwamba Mungu kuja dakika za mwisho. Nasikia nguvu za Mungu zimeshuka na malaika wa Mungu wako hapa sasa. Mungu huja dakika zile za mwisho. Zile dakika ambazo unaona hakuna njia, hakuna otherwise, pale ni mwisho. Hapo ndio Mungu kuja. Kijana, wakati ambapo maji inaisha, Ibrahim yeye alitoroka na akaenda. Na akasema acha mimi nisione hiyo akifa. Mwanamke yule ambaye alikuwa hana chakula, yeye alikuwa na chakula chake cha mwisho.
Na hiyo ndio mwezi aliniambia kwamba Mungu ataregesha vitu zile ambao tuliomba. Basi Elisha akatuma Elia akatuma pale. Na akaambia yule mwanamke, wewe usijali. Enda ufanye hii na hii na hii na hii. Naongea na mtu ambaye ako na madeni. Basi kale kachupa kalikuwa na tumafuta tu kidogo. Na hakuwa na jengine. Na yule ambaye alikuwa amekopa, huyu mtu alikuwa ni mwanamke wa manabii. Yaani mume wake alikuwa ni pastor kwa ufupi. Na alikufa akiwa na deni. Ndio na leo tunafungua financial breakthrough. Maana ukiwa na deni basi utakuwa mtumwa wa yule mtu. Yule mama mume wake alikuwa ni pastor, lakini pastor mwenye alikuwa na madeni. Nataka unielewe vizuri. Basi wakati alikufa, yule mwenye deni akaja kudai watoto. Akasema kwa sababu mume wako hakunilipa, basi nitachukua watoto. Hapa ndio mtumishi wa Mungu alikuja. Mimi nimesimama hapa tu kama messenger. Nikuletee neno ulishike, uende ubarikiwe. Uende upate neema, uende upate ushindi. Basi akamwambia wewe fanya hivi. Fanya hii na enda utafute vyombo, fanya hii na hii na hii baadaye. Uze mafuta na ulipe deni yako. Wakati yule mtu alikuja, basi alikuja exactly wakati biashara imeiva. Yule mtu ashauza mafuta yake, mama na akalipa deni yake. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na mateka ya madeni utakuwa mtumwa na utakaa kama umekaa kunyanyaswa. Hata landlord atakuwa anaanzia kugonga kwako kiateka. Anaacha wengine, acha nianzie hapa. Juu anajua. Ukiwa na deni utakaa maisha ya kusumbuka na naona Mungu anasema kwamba dhahabu ni zake na fedha ni zake. Na Mungu hataki watu wakae wakihangaika na kuteseka. Tangu lini wana wa Mungu watakaa kuomba chakula? Tangu lini watoto wa Mungu watakaa kudharauliwa? Tangu lini wale ambao wanaitwa jina la Mungu watakaa kwenda kukopa na kusumbuka na unga ya 200? Halo? Tangu lini? Basi yule mtu, yule mama akalipa deni hivyo hivyo tu na ikaisha. Bwana hakuruhusu kijana afe kwa sababu ya maji, kwa sababu ya kiu. Biblia inasema akampatia maji na akafungua kisima cha maji, na hapo akamfanya kuwa taifa kubwa. Mimi nakwambia baraka za Mungu zikikuja siku ya leo, si baraka peke yake itakuja, si kazi peke yake itakuja, itakuja na promotion, itakuja na vitu mingi. Badala ya kifo italeta uhai, na kuambia mauti itapigwa radi kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kinakuhangaisha acha Bwana akuondolee. Chochote kinakunyima amani Mungu akuondolee, na akakutumia malaika kutoka mbinguni. Ataenda mbele yako, atasawazisha njia vizuri na atakupatia kila ambao unahitaji katika maisha yako. Usikubali utukanwe. Nataka leo uhojiane na uzungumze na Mungu wako vizuri. Tutoka hatua moja tuende hatua nyingine. Na ni nzoke kuobete ni mingelo Mungu. Akina onekana revival. Ni ngingo kwa yani kama ndio inakutesa. Nimepewa mafuta kwani nimeua moja. Unaona nimekiziua hapa. Ha? Sisi uko salama. Kila chokoya yakakithio monde. Roho ya madeni. Kudaiwa. Ukipata mshahara inaingia. Roho ingine nao ni ya magonjwa. Wange inachunguza tu, inachunguza tu, inachunguza. Ukipata pesa mtu anangojeka. Unaambiwa vitu zingine ambazo zinatoka wapi? Unakusanya pesa nyingine unapigiwa nyumbani. Mbo isienu ndio hivi kwa anganya mwekino matambia. Wewe niambie hizo mbuzi zikilisha zikikula kwa wenyewe huko na wahesabiwe hizo kwa watu. Wanafikiri utaziwa pesa ngapi? Na kwa watu mwenye mbao. Na wewe mzee ulikuwa hapa unakusanya pesa uende umwage matofari. Hizo zinaitwa monetary spirit. Pepo za kukula pesa na pepo za kukula maisha yako. Wewe hujaona kitu kama hiyo? Na nimekaa nikiongea hapa, mtu anaenda nyumbani unaenda unamwaga material. Ukifika Nairobi muhindi mnakosana na mliachana vizuri kabisa kabisa. Hiyo yani ukienda home Hiyo weekend mkajana vizuri. Lakini wakati umeenda ukafanya ile kitu basi. Wewe unaona watu wanakusanya pesa vizuri, unapigwa simu nyingine inakaa ya shetani. Unaambiwa ati brother yako amevunjika mguu. Au unaambiwa ati aligojeka usiku, sijui na ukaenda aje. Hiyo pesa yote inaishianga hapo. Hello? Wakati unakuja kufanya project fulani, ikiinuka tu ikifika mahali fulani basi kazi inaisha. Eh? Na ni mundu wile bano, ni mtu amekaa mahali tu, anatumia kioo kukuona, anatumia majini kukuona, anatumia mashetani kukuona. Kwa mundu saa 10 za weo. Acha nikwambie kwa leo ataenda leo. Wewe ukiona shetani anapigana na ibada hii ujue kuwa kuzuri. Walinivamia saa 11:50, siwezi sahau. Na nikaamka asubuhi. Nilala tena saa 7. Maana hawakuwa wanataka ibada hii. Kwa sababu anajua leo kuna watu watafunguliwa, kuna watu watakuwa free, kuna watu wataenda nyumbani na amani leo. Ndio maana hawakutaka. Utakusanya pesa na utamalizia vision yako. Mungu hataruhusu. Hello? Ojo na hii mambo vile inakuanga. Hata wakati unataka kufanya kitu fulani, wakati umepigiwa simu, eh? Uende meeting na mtu mzuri ama mnapanga kitu ambayo kizuri. Mkutane na huyo CEO, mkutane mtu, hii ndio inge yume laabani kama kuna kitu nasikizanga tu anakuambia ati niko busy. Niko busy tulipanga. Niko tumekuwa busy aje? Eh? Au vile bwana Tushu uliniambia unafika kwa ofisi, unaambiwa ametoka hapo saa hiyo tu. Umeexpress hiyo maneno. Acha tuongee ukweli. Wana kumiti mtu mmepanga vizuri na akifika tu unaambiwa tu hata ametoka hapa saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Na hujachelewa, umefika tu ile saa. Zinaitwa monitoring spirit. Na nikakwambia zinaweza toka hapa ziende zika-attack yule mtu ambaye anakupea mkate wa kila siku. Kuna watu ambao Mungu hutenga, maana anasema milima itaondoka mbele yako na nitaleta watu waje kusimama na wewe. Nitatuma watu waje kukuinua kimaisha na kukuinua kimaisha. Wewe ulitumanga CV zako huko zimekaa miaka 5. Na mapepo inakuja inafunga yule mtu, akili zinapakuliwa, zile ziko na miti shamba ndio zinachukuliwangwa. Kama msichana anaweza pewa dawa kama hii, msichana anaenda kwa mganga, anapewa dawa dogo tu na anakuja anaingia kwa familia, ako na experience ya kutumia kale kadawa amepewa na mganga, ana separate ile familia na anachukua yule bwana. Kama mzee na kijana anaweza chukua dawa dogo tu na anaenda anasalimia mwanamke na hiyo dawa inafanya kazi. Na sisi tumepewa jina kubwa la Yesu Kristo. Mimi nakwambia nitakuonyesha ujuzi wa hii jina, nitakuonyesha vile tutaitumia hii jina. Watapigwa na radi wakienda kuzimu, watapigwa na moto waachilie certificate zako, watapigwa na umeme waachilie destiny connector wako, watapigwa na fire waachilie kampuni yako, mpaka Mungu akufikishe mahali unafaa kukua. Uliza mwenzako hiyo maisha unakaa ni yako. Mkolio, wewe uliza mwenzako hapo. Hiyo maisha ni yako. Wewe angalia mwenzako muulize nini? Ni yako hiyo maisha unakaa. Ukikuja na Nairobi ulikuwa unazimia hiyo maisha. Ulikuwa unapanga vizuri, nitakuja kukaa hivi na hivi na hivi. Wakati ulifika kiliumana. Kiliumana. Mpaka ukaambia mama hapa ndio nitajenga. Hii ndio miaka mpaka umonde ujenge nyumba. Wao kuna deliverance ya Sunday wacha vile walifanya yule mwingine. Ilikuwa ya nani kwanza? Hii ya nyumba. Wakati walianza nyumba wakaenda wakapupua hapo hapo. Hiyo nyumba ikaishia hapo. Ndio mwingine itokanga hapa na gari akaenda. Mchawi akatoka from nowhere. Akapanda hiyo gari hapo juu akatoa kinyesi hapo juu ya gari. Hiyo gari ilisimamia hapa mpaka wa leo ndio adhi mpaka wa Mungu. Wanakuja kuniambia hapa, najua pasa hii mahubiri si mazuri. Niunganisha familia. Tuishi kwa dhambi ile neema ya Mungu iongezeke. La hasha. Biblia inasema hivyo. Hatuwezi. Chukio fukara na macho na masikio yote. Yes.
Na ukiwa Mkristo.